Mi bana nakereka sana sana issue ya umeme. Nimekuwa kwenye nyumba za kupanga kwa muda mrefu sasa. Shida nyingi huwaga ni umeme.
Umeme.
Wako wapangaji ambao huwa hawa. Kwanza kuna yule ambaye huwa anajifanya kama ni kiongozi wa umeme. Ni kwamba akusanye fedha alafu yeye ndo anunue ya jumla atuwekee.
Okay.
Hawa watu waga wachangii umeme peti.
Kweli.
Ya solo.
Kama ni 10,000 10,000 atachukua zote, yake ile haipo.
Haipo.
Na hata wenye nyumba wengi pia wanaita tabia. Kama unaishi nyumba ambayo wenye nyumba pia yupo na yeye ndiye ambaye anaweka umeme, yeye huwa hajihesabii.
Na kweli.
Kwa mnalipa kodi na bado tena mnachangia tena kwenye swala la yeye kuishi. Haiwezekani. Kwa moja issue kubwa sana nyumba za kupanga ni issue ya umeme.
Ya umeme.
Na yuko mpangaji mmoja kwenye kila nyumba ambaye yeye umeme ukifika zamani yake kuchanga huwa hayupo.
Hayupo. Alafu
Wasumbufu.
Yaani kila nyumba na mpangaji ambaye umeme ukifika kuchangia tu umeme yeye anakuwa hayupo.
jioni anarudi na mshumaa. Hayupo.
Alafu akipiga simu anakuambia, "Oh, sasa mimi sipo, kwa nini nichangie?" Lakini wakati upo ulitumia wa kwangu.
Alitumia, ni kweli. Wapo watu kama hao.
Sawa haupo bwana Shabani, lakini wakati upo ulichangia umeme wangu mimi.
Ulichangia.
Kwa kila nyumba ina mtu design hiyo. Kwa umeme kweli imekuwa shida kubwa sana nyumba za kupanga. Na yuko mtu ambaye imefika usiku, umeelewa, umeme umekatika, mchana alikuwepo, anaona sasa hizi unit hazitoboi, ila usiku anawazimia simu. Sasa mfano mimi huwa na huruma kwa maana da, hawa watu wanapata shida, acha tu nichangie kidogo niwasogeze.
Na kweli.
Niruhusa wewe mtu achangie tena.
The Bantu, The Bantu.